Hapa tuna tatizo dogo ambalo ninyi Watanzania mkilifanyia kazi tutalimaliza vizuri na tutapata katiba mpya. Tuna tatizo la maslahi binafsi. Kuna watu wanataka serikali mbili. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ina mambo ya muungano, ina mambo yote ya Tanganyika, na rais wamemtwisha mzigo mkubwa aanze kuteua wakurugenzi wa wizara, ateue wakuu wa wilaya, ateue wakuu wa mikoa, ateue wakurugenzi wote wa halmashauri, ateue wenye viti wa makampuni. Sasa kuna watu wamejificha kwenye maslahi hayo. Katika vikao vya ndani wako viongozi walituambia wanataka serikali tatu, lakini viongozi hao hao nikiwatazama nje wanasema serikali mbili. Sasa najiuliza sasa nichukue ile ya ndani ama nichukue hii ya nje? Na sio wadogo. Wako viongozi walisema huu muundo wa serikali mbili umejaa unafiki. Tuna mamlaka tatu tayari: mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, mamlaka Zanzibar, mamlaka Tanzania Bara. Hii inayoitwa ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa haivuki bahari kwenda Zanzibar. Tunachopendekeza hiyo sasa kikatiba ifanywe ni serikali ya Tanganyika kwa utaratibu wa kikatiba ambao Watanganyika watakuwa wamekubaliana. Muundo muwafaka ambao ni wa sasa na miaka zaidi ya 50 ijayo ni muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili, linatuachia nchi moja na lenye serikali tatu. Haiwezekani watu wazima mkapuuza mambo unayokwenda kuyasema. Haiwezekani. Maoni yaliyoletwa kutoka kamati ya makatibu wakuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, hiyo ndiyo serikali. Wale wengine wanachaguliwa miaka 5 wanakwenda na kurudi, wanaweza wakaja watu wapya, lakini government of the day ile inawahudumia viongozi, hiyo inabaki, wanastaafu miaka 60. Kamati hiyo inataka serikali tatu na inataka mambo ya muungano yapunguzwe.